Binti, nafikiri una muda mwafaka kama ilivyokuwa matarajio yangu. Ningependa mwanangu Kinga akuoe uwe mke wangu. Pili, napenda kuolea wajukuu kabla sijafa. Kinga ni tegemeo langu kuu, nisingependa awe na wanawake wengine tena. Umeingiaje bila kupiga hodi?
Samahani mama, shikamoo.
Sema shida yako.
Kwa hiyo mpaka kaondoka panya mnafanya sherehe, si ndio?
Nini?
Naongea na huyo mjusi. Nakuuliza, ina maana paka kaondoka panya ndio mnatawala, si ndio? Si ndio nakuuliza?
Niachie, niachie.
Wewe una kichaa. Unacheza na mimi leo.
Niachie, nakwambia niachie. Bado nakwambia niachie.
Mama, naomba usinishike. Usinishike. Mama, niko kwa simu juu.
Niachie, niachie, nakwambia niachie.
Unacheza na mimi wewe.
Niachie.
Eh? Wewe sema nilikuwa nakujua siku nyingi sana kwa mpumbavu.
Niachie, niachie baba, kwa heshima yako nakuomba uniachie.
Wewe nitakuumiza wewe. Nilikuwa siku nyingi sana kama usini kwa mume wangu. Hapo unge mpaka tumefanya serikali kubwa na mume wako, si ndio? Wewe ndio anakuuliza wewe unakichaa kwa paka. Wewe zako. Una kichaa. Wewe niache. Unacheza simu mama anakushika unajua. Unajua una maneno mama wewe. Kahaba usiokuwa na kwenu na makazi mbwa. Nilikuwa kwa siku nyingi sana na nilikuwa na wewe.
Kinga kitu gani wakati umemsaliti? Wewe ni mwanamke wa kuolewa na Kinga wewe? Wewe mwanamke wewe unayempenda mume wako usingemsaliti wewe na kutembea na wanaume hao wanyuzi wako wengine. Hapo unasimama pia without shame unaniita mimi mjusi. Kumbe janaji wewe.
Unasemaje wewe? Unasemaje kahaba? Unasemaje?
Kahaba wewe. Kahaba usio na heshima na kuheshimu.
Sikiliza. Kwanza wewe una mwanamume mwingine. Unafanya nini baba? Ama zako ama zangu. Uko tunapopata lazima nikufungue. Kama nichoka niambie, sio umeshaanza kubembeleza.
Una nafasi ndogo sana sasa hivi ya wewe kuitwa nyumbani. Hujachelewa. Sawa? Hujachelewa. Piga moyo konde, jitahidi urudishe hali ya rafiki yako katika hali ya kawaida.
Yaani hata ile heshima ya uongo uongo kwangu hana. Ameingia humo ndani wangu wangu na kumvamia mtoto watu kwa kipigo. Mitusi ilikuwa inamtoka mdomoni mithili ya mpagani. Acha tu auzee lupango. Nimeongea na mkuu wa kituo Bwana Kaloka kuhakikisha asipewe dhamana.
Sababu gani kuu iliyokufanya wewe uongee na mkuu wa kituo ili mtoto wa watu asipate dhamana?
Ehe, kuipa fursa dunia imfundishe, maana wazazi wake hawakumfundisha.
Mama, unajua unaingilia kwenye mambo yasiyokuhusu.
Unasemaje?
Mama, unajua unaingilia kwenye masuala mengine ambayo hayakuhusu. Na hata kama Barbara akampiga Linda, wewe haikuhusu. Unaelewa mama? Hata kama yule mwanamke umemleta wewe hapa, na unatakiwa uelewe hapa ni nyumbani kwa Barbara. Ni sawa na kumkuta mgeni nyumbani kwako. Ungemwacha tu amwadabishe. Mama, uamuzi uliochukua mimi sijaupenda kwa mke wangu.
Ama kweli, ama kweli, mapenzi uliyokuwa nayo kwa huyo mwanamke ni ya ajabu, na si bure amekuroga wewe.
Toka. Kwanza tujirudishe katika hali ya kawaida.
Kwa kweli imeje?
Unajishaua, hebu nenda zako. Ndio nimefuata nini hapa?
Sasa hivi sisi tulikuwa huko ndani. Inawezekana bado amekutoa, maana sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu lakini wameshindwa kunani. Sasa hatuelewi. Na eti amepita pale akaingia kwa mkuu wa kituo.
Yaani ndio jaribu kunitoa mimi.
Lakini si umetoka?
Eh,
Kwa nini nimeshindwa kunitoa ile akati?
wewe na watu wako bana. Wewe mwanaume wako.
Kituko. Maana.
Linda, wewe Linda. Hebu niambie kuna nini kati yako na mamangu kinachoendelea?
Hakuna kinachoendelea zaidi ni kwamba alinialika kwa ajili ya lunch. That's all.
Alafu
Alafu akaja yule mwanamke wako Barbara na kuanza kunitusi na kunipiga magumi from nowhere.
wewe unafikiri hakustahili kufanya hivyo?
Hakustahili. Hakuna binadamu yote mwenye haki ya kumdhalilisha binadamu mwenzie ama kumpiga hata kama lipo kosa. Na isitoshe Barbara mimi sikuwahi kumtendea lolote baya. Kwa nini anifanyie vile?
Barbara alikuwa na haki ya kufanya kitu chochote chini ya paa ya nyumba yake. Umeelewa? Na hata kama angeamua kuchukua kisu akaamua kukata hii kwa omeo, ilikuwa ni halali. Isitoshe inaonekana wewe una adabu, una heshima, hutaki kuamini kuwa mimi ni mchumba wa mtu.
What?
Alafu bosi wako.
Mchumba? Barbara yule nguchiro aliyediriki kuingiza mpaka mwanaume ndani kwako, akavua mpaka pete uliyomvesha ili awe huru na yule kisaragosa mwenzie. Barbara hana mapenzi kwako, anachofuata kwako ni pesa. Wake up please Kiga. Lini utakuwa na akili? Mimi kwa ushauri wa bure nitakao kupa, sahau hizo mbuzi ulizotoa, sahau pesa zako ulizozipoteza kwa ule chokora. She'll never change. Forget about Barbara, please. Please Kiga, diriki kuingiza mpaka mwanaume ndani kwako, akavua mpaka pete uliyomvesha ili awe huru na yule kisaragosa mwenzie. Barbara hana mapenzi kwako, anachofuata kwako ni pesa. Wake up.
Nimegundua unaniangalia sana.
Sikuangalii wewe, naangalia mdomo gani.
Umefanya
Ah, naomba
Umefanya nini?
sana.
Sana. Iya.
Mbona furahi sana? Kuna nini kilichotokea hapo?
Siamini. Kwani hujaniambia sasa?
Kwa mawazo uliokuwa nakuona unayakuwa, kwa mawazo uliokuwa nayo, hili nahisi ni jawabu tosha la mawazo yako yote. Kilichobaki hapa ni nini? Safari ya kwenu kwa wazazi wako. Sawa.
Mwanza. Thank you.
Dada, mi naogopa. Sijawahi kumwona shemeji akiwa katika hali kama ile aliondoka nayo. Vitu kavunja vunja chumbani kwenu na hii picha hapa sebuleni. Na isitoshe alikuwa amekunywa sana pombe. Na wakati anaondoka alikuwa akisema atamua, atamua. Sasa sijajua alikuwa anamzungumzia nani. Mama hayupo, amerudi kwake leo asubuhi. Aya.
Sasa ni wakati wangu muafaka kwa ajili ya kuitumia. Nilitakiwa nitumie tangu siku ile ya kwanza nilikukuta nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kwenye kitanda changu na mpenzi wangu.
Mr. Kiga, naomba tuongee tumalize please.
Nafikiri najisikia sijui nikuache uende kuendelea kujoa wewe mpenzi wangu. Unafikiri najisikia sijui nikuache uendelee kusherehekea penzi na mpenzi wangu? Barbara nampenda. Nampenda kuliko chochote hapa duniani. Nampenda sana. Wewe au mtu mwingine hawezi elewa. Na niko tayari kufanya kitu chochote kwa mtu yoyote, wakati wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Elewa? Dokta.
Amani.
Ila samahani.
Tukuulizie wewe hapa, manake tumekuja muda mrefu. Tumekaa mpaka tumechoka. Huyo daktari sijui katoka huko nje na ndugu yake hata hatuelewi.
Huu uzembe huu. Tunakaa hospitali kama tunatibiwa bure bwana, ni vyeti yetu mkononi. Uzembe ndio maana wagonjwa wengi hospitalini wanakufa kwa ajili ya madaktari wazembe kama hao.
Hivi nilipokuwa nauliza utaratibu wa kazi yenu ukoje?
Samahani. Sijui kama mnaweza kujua ameelekea upande gani.
Katoka nje huko. Sijui kaenda kula. Sababu madaktari wengi vijana huwa hawana akili katika vichwa vyao. Mngekuwa mnatoa chakula sawa.
Sister wala Kiga hajapatikana kwenye simu. Wala kujua mahali walipo. Nabila, Kiga anaweza kuwa mtoto wa watu. Kosa yangu mimi.
Unaamini kwamba Kiga anaweza akawa lolote linawezekana Nabila. Kwa alivyoeleza Chichi na Kiga ninavyomjua. Mtu mmoja anamiliki bastola yule. Anashinda kufanya chochote.
Polisi wana taarifa.
Wanachojua wao, Kiga ameondoka na Star ofisini kwake muda wa kazi. Ghafla ofisini kwa Star kwa kutoa dawa. Hajulikani damu ni ya nani. Hawajui kama Star ameuawa au ametekwa au yuko salama mitaani.
Barbara, mimi bora mngetoa taarifa polisi. Yaani kwa usalama wa Star na wewe mwenyewe. Tena polisi wanakuwa na haki kujua kuhusu masuala ya Kiga.
Hapana.
Kwa nini?
Wakati mwingine naye naogopa mwenzangu kuja nikamtia Kiga matatizoni bure. Wakati mwingine mambo mengine kama wewe mwenyewe nayakuza vile. Kwanza Kiga mwenyewe hana ubaya kivile kama watu wanavyomchukulia.
Kwa vitu ambavyo unamtendea lolote linawezekana. Na mtu anachanganyikiwa kama yeye. Kwa nini hebu tuondoke?
Mama yake umemfanyia. Unajua kama umemfanyia mama yake. Ana lolote na yeye.
Bana huo mtungi au nini?
Ili bastard ziona na mizuka. Hii bunduki tu. Unajua nini? Hapa jamaa leo kaniambia leo hakuna mwendo wa nini? Hakuna mwendo wa kinywaji ambacho hakina alcohol wala nini, wala maji. Sasa sijui inakuwaje kwa mwendo wako maana da mtu mwenyewe umeendelea.
Kiga boy.
Yes. Mara mambo vipi?
No.
Namna gani?
Bomba ishu vipi?
Fresh eh?
Kama kawaida. Bana nakusubiri naona muda nini mambo yameenda tofauti.
Bomba kabisa.
Inakuwaje?
Mihangaiko mshikaji. Poa namna gani?
Bomba ishu zinasemaje?
Za hapa.
Sasa leo nini? Maana yake nataka kujua unakunywa kinywaji gani? Maana leo hapa bwana hamna kinywaji chochote ambacho kina alcohol. Hapa kuna whisky, wine pamoja na konyagi.
Sasa leo mimi nataka nipe konyagi.
Konyagi.
Tarudi duniani mtu mzima.
Bwana poa, ngoja kuchukulie.
Tia konyagi hiyo.
Haina noma usikonde. Issue zinaendaje bwana? Sasa leo unaanza na konyagi au sio? Bora uanze na hiki mwanzo mwisho.
Sasa hiki mimi hakinifai, mimi nataka ile
Wewe unaona sasa gani kila kitu kipo? Wewe anza na hii kwanza.
Basi poa, mimi ngoja nianze naye.
Au sio mtu wangu? Wewe anza na hii afu mambo yote tutajua wenyewe baadaye. Fresh. Oya, si nimekwambia wewe shemeji yako rafiki yangu, mbona unakuwa mshikashika rafiki yangu? Hizo dharau bwana.
Samani.
Shemeji namuona mambo yake wewe rafiki yangu.
Samani.
Mami nenda ndani kapumzike, ninakuja au sio? Na mazungumzo kidogo.
Bana kio. Bana ili zigo bonge la fata, bonge la fataki ni bazee. Bana huu mwokovu umemtoa wapi? Huu wa town au hapa Kigamboni?
Wewe nimeshakwambia wewe tatizo lako unajua wewe unakuwa unashindwa kuelewa.
Au town.
Nishakwambia shemeji yako, usitake kujua Kigamboni wa town wala wapi.
Tatizo mimi mzuka. Unajua
Bado hajaacha. Bwana vipi kwanza nipe issue.
Unajua nini? Kiga. Jinsi ninavyokuelewa wewe tangu tuko shule, yaani sio kama yaani wewe sio mtu wa michongo ya bastola kwa nchi ndogo kama zile. Vitu vidogo vidogo sio vya kutumia bastola. Kiga mimi ninavyokujua tangu tuko shule tunafanya mazoezi nini. Vitu vidogo unamaliza tu mara moja. Sio mpaka tu bastola.
Yaani nashindwa kuelewa ni hapo tu yani nashindwa kujua ni hivi wewe una tofauti gani eh? Au yule mwanamke ana kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unachanganyikiwa unakuwa unashindwa tu kuelewa tofauti yake ni nini?
Unajua msikilizeni. Mimi yule mwanamke nampenda, au sio? Na sihitaji kuona akiwa na mwanaume mwingine. Unaelewa? Pamoja na kunifanyia mambo hayo yote, mimi bado namhitaji, nataka awe mke wangu. Unaelewa? Pia huyu mshikaji, huyu star ndio kikwazo kikubwa kwangu.
Washikaji, wewe niambieni kitu, au sio? Niambieni kitu. Kama vipi tuvae au tupendeze, kama vipi tuenzetu baharini tukapoteze mawazo. Mimi naamini kule wewe utakamata demu mbomba yani, utakamata demu mkali tu. Bonge la demu utakamata kuliko demu anakuzingua visigino kama anakimbia kodi. Demu gani kama galasa galasa hata alieleweki. Kama vipi wewe vaa tuimbe zetu bichi. Yaani kila ukwambia
Na unajua uko siku
Amna ndugu yangu wewe ngoja nikwambie ukweli sawa, ngoja nikwambie ukweli Kiga sawa. Wewe sio mtu wa kukamatwa namna hiyo na wanawake bwana.
Lakini hata kama mbaya si nimempenda mimi.
Okay basi solution ya okay sawa basi sawa.
Mambo mengine na
Okay, sikiza, ngoja nisikize kwanza, sikize. Nisikize kitu kimoja au sio bwana? Tutoke au sio bwana? Tuanze tukapoteze mawazo mbele au sio bwana? Tukifika huko sisi tutajua jinsi gani ya kufanya. Wewe bwana sio mtu wa kukosa mwanamke.
Wewe utapata bora.
Hata wa leo kwa siku moja bora umpate mmoja tu kwa siku ya leo tu kupoteza mawazo.
Wewe mwenyewe unauzika, sio unafikiri jamaa uli sababu tume na unakuja kudata na demu hata eleweki.
Yuko wapi Star Kiga?
Sijakupigia kuzungumzia hilo mpenzi.
Hey, kama ukijua polisi wanakusaka sasa, ole wako kama umemfanyia ubaya wowote ule mtu wa watu, itajulikana tu na utalipia kosa lako ulilotenda hilo.
Polisi hawana sababu hata moja kunitia kizuizini, usihofu kwa hilo my love.
Yuko wapi Star Kiga lakini yuko wapi mtoto wa watu jamani?
Nilikuwa naomba leo saa 1 kamili usiku tukutane hotelini pale. Utafurahi sana kula chakula cha jioni.
Nini kinachokufanya uamini kama nitafika? Hello. Kitu kingine bwana, ana lolote. Sema haraka utanitia niondoke zangu.
Sina kawaida ya kupotezea muda. Majukumu tu ya hapa na pale na traffic jam nini na nini.
Hivi una akili kweli?
Of course. Unapendeza sana. Sana sana sana. Nahisi na mgeni mwingine hapa.
Baby, ndio umeamua kuja kunikutanisha na uchafu. Hii takataka
Hey! Pumbavu mkubwa wewe, kahaba wewe, mpenda wanaume za watu.
mwenyewe.
Una aibu.
Yaani kwa jinsi unavyoongea tu I feel like vomiting. Ha? Kiga. This.
Wewe mwanamke hujanitambua bado. Wewe hujanijua bado, hujanijua, muulize bwana.
Babra, we Babra, Babra, Babra. Babra.
Usijaribu.
Sitaki ugomvi.
Sawa. Kiga.
Sasa matumizi.
Kiga!
Pole. Mwenye gari lake ndio huyo kashaondoka zake. Kilichobaki kanyaga mbuga, kadandie daladala ondoke zako nyumbani.
Hapo nguruwe wewe unapenda kunipata pata wewe, nitakugoza kitu wewe muda sio mrefu nakwambia.
Unalingia. Nikufuata una nini?
Wewe msichana wewe jiheshimu nakwambia.
Nakwambia huwezi. Tena huwezi kufanya lolote kwa taarifa yako.
Wewe.
Mwenyewe.
Hapo pochi yangu, nipe pochi yangu.
Pochi yako na uhakika.
Vipi mbona uko hivi?
Najuta kupoteza muda wangu mimi. Yaani Kiga ameniita mimi ili akanipotezee mimi muda na akaonyesha kwamba yeye mchafu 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 kuliko uchafu wenyewe. Siwezi kumsamehe kwa alonifanyia. Simsamehe kabisa.
Nilikwambia lakini usiende ukaniona mpuuzi, eh? Yamejiri yapi tena?
Wewe nenda kwanza. Unakwenda ukija nitakuhadisia.
Okay. Mimi naenda zangu Mbezi Luis, mlango kaniita. Kuna birthday party ya rafiki yake.
Mpe salamu zangu.
Take care.
Poa.
Wewe unaingia ulipaswa kugonga hodi, unaingia kama chooni.
Ni sio watu kabisa. Nabila. We Kiga. Kweli umenifanyia mimi hivyo? Asante.
Barbara. Barbara.
Wewe sasa nyumba imegeuka guest house. Bwana yenu anakuwa kuwatembelea kwa zamu, si ndio?
Barbara. Barbara.
Nitaspend naye just hata angalau siku moja. Nilikuwa nafikiria mwanangu, labda naomba nisamehe. Bibi yake Nicole amenipigia simu akasema kwamba amefukuzwa shule kwa sababu ya ada. Nilikuwa nafikiria zaidi mtoto wangu, nimeenda kule kwa ajili ya pesa. Naomba nisamehe please, nakuomba.
Inaonekana kwa starehe zote hizi ulizonazo huna habari kama ule kunguru wa maji ule mfuga nyumbani kwako kama sasa hivi yuko mahabusu. Una habari na hiyo? Naongea na wewe Kiga. Yule mwanamke wako wewe na yeye wote nyinyi ni mafisi. Na isitoshe baba yenu na mama yenu ni kitu kimoja, na nyinyi wote mnastahili kifungo.
Wewe. Nasikia? Usifikiri kama nimekuja kucheza hapa. Shut up your mouth.
You just stop and shut up your mouth.
Usituharibie pozi.
Nimeshakwambia siongei na mbwa, mimi naongea na mfuga mbwa. Wewe vipi wewe?
Wewe achana naye bwana. Wewe msikiliza, ngoja kwanza. Najua umenifuata mimi. Ah, twende kwenye point.
Sawa.
Wewe wabadilishe habari.
Pointi yangu, nafurahishwa sana na yule kahaba kunguru mbwa fisi aliyefungwa rumande, unasikia? Sasa naomba Mungu na leo kesho ifike na wewe umfuate kwa ufisadi na kosa ulilofanya kumchinja Star. Una habari na hiyo? Muuaji mkubwa wewe.
No dem.
Ongeeni sasa nyie mbwa mlikuwa mnajifanya mnajua kuongea. Ongeeni.
Acha dharau.
Huyu ni muuaji, nani asiyemjua?
Wewe sikiliza, sikiliza. Acha dharau.
Nisikilize nini?
Angalia maneno unayozungumza, unasikia?
Ambia mbwa wenzako sio. Nakwambia Kiga, hata kama ukiondoka wewe ni muuaji. Amemuua Star kwa wivu wake. Nyinyi mbwa wote nyinyi hamnitishi, nyinyi ni mambwa nataka kuwa mambwa tu.
Acha dharau mbwa mwenyewe.
Dharau mbwa wewe.
Vipi? Eh?
Eh bwana.
Nini tena?
Yule demu yule unamuonaje? Demu bomba sana.
Ah, huyu anayetoka ndani mle?
Mrefu mzuri sana. Je, mimi napenda sana watu warefu warefu.
Sawa sawa. Eh bwana.
Sijui ana matatizo gani.
Hawezi jua ni kituo cha polisi hiki sasa binadamu tena.
Inaonekana sijui ngoja nimcheki. Ngoja nimcheki kwa kashanga nimepata zari. Unajua watoto kama hao, tuko kana watu kama sisi.
Oh, bwana Kika. Ah, pole sana bwana kwa kulala.
Bana Keto anaongea nini na yule mwanamke?
I say, siwezi kujua binadamu pengine anamtongoza.
Oh. Bwana Kika. Da pole sana fango kulala mung'anda.
Sikiliza kwanza Keto. Huyo mwanamke ulikuwa unazungumza naye ndio mke wangu. Sitaki masiara kabisa kwa Barbara.
Huyu ndio Barbara huyu.
Samahani kwa kuingia bila kubisha hodi.
Ulikuwa wapi?
Nani? Yuko wapi Barbara?
Sielewi.
Kaenda sio kwa ajili ya kosa kubwa unajua wewe.
Barbara hayupo huko tena. Mimi nilishaifuta ile kesi kwa sababu sio yeye aliyestahili kuwepo huko, mimi ndiye.
Kivipi?
Mimi niliyemkosea.
Hello?
Uko wapi wewe? Na machache nataka kuzungumza na wewe. Muhimu sana. Ah, bwana basi au kama vipi njoo hapa hotelini niliko mimi. Kama unapafahamu? Acha ushamba wewe. Mfanya haraka bwana, usichelewe. Poa. Wewe jamani unanitafuta nini lakini? Eh? Hapa nimeongea na Star.
Star. Inakuja unakuja wewe.
Kaa basi tuzungumze. Please. Ah, utatuvunjia meza sasa Barbara.
Yaani una kimbelembele sana. Tatizo lako.
Anyway, Barbara, hii yote ni kwa sababu ya usalama wa rafiki yangu Star. Kwa sababu ulipompigia simu kumwelekeza aje hapa, aliogopa kuja kwa sababu alikuwa hajui unamuitia nini.
Kwa hiyo mimi naweza kumkaba Star.
Kama umekuja na hasira na umetaka kuvunja meza namna hii, chochote kinaweza kutokea.
Kwa sababu haikuhusu, kwa sababu una kimbelembele. Kuna vitu vingine nahitaji kuongea na Star mwenyewe. Ni kila kitu nataka ningejua kutoka kwa Star mwenyewe. Nikuuliza utanijibu? Ah, shida yangu nataka nijue ile damu kule ofisini kwake ilifuata nini? Kimbelembele tu.
Barbara, kiukweli Star anakupenda sana. Ingawa anajua kwamba Kiga anakupenda zaidi.
Mr. Kiga, Mr. Kiga, tuongee tumalize please.
Unafikiri nimesikia siri nikuache uendelee kusherehekea penzi na mpenzi wangu? Barbara nampenda. Nampenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Nampenda sana. Wewe au mtu mwingine hawezi elewa. Na niko tayari kufanya kitu chochote kwa mtu yeyote, wakati wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Elewa? Dokta, sisi maumivu yoyote, ubongo umeshakufa ganzi. Sisi maumivu yoyote zaidi ya maumivu nayohisi kwa ajili ya kusalitiwa penzi. Bandage.
No, so Kiga. Baada hapo ikawa vipi? Ulimwacha wapi Star?
Yule jamaa mimi nilimchukua nikampeleka mbali. Nia yangu kubwa ilikuwa nataka nimuue kabisa kwa sababu ni kikwazo. Umeelewa?
Du.
Lakini nilivyofikiria sana nikahisi itakuwa tatizo. Kwanza naweza nikaendelea kumuudhi sana Barbara na mimi maisha yangu angeweza kuwa hatarini. Umeelewa? Nikaamua nimwache. Nikaamua nimwache, nikaondoka zangu.
No. Na kana demu mwenyewe unampenda sana mshikaji wangu. Kana da ameingia sana kwenye mtima wenyewe anasema ameingia mtimani, mtima.
Kiukweli Barbara nampenda, sio kwa sababu ya uzuri wake, umbo lake, na sio kuwa yeye ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote hapa duniani, ila mimi tu ukweli roho yangu ndio imefika pale, ndio pumziko langu la moyo.
Alright. Ana kimtazamo unaonekana katika maisha yako na yake unaonekana kimtazamo kwamba umefika. Kweli unampenda, mimi pia naona.
Tutaonana.
Msalimie.
Ah, poa.
Barbara, hebu njoo. Ulikuwa unafanya nini? Nakuuliza ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaongea na nani? Yule nani?
Tulikuwa tunazungumza.
Wewe mwanamke, mbona huoni hata aibu? Unahangaika hangaika tu na wanaume utafikiri malaya.
Niheshimu na isitoshe sikuhusu. Kwa hiyo maisha yangu ya kwangu.
Ana programu ya kusafiri kesho.
Anaelekea wapi?
Sasa anaelekea Nairobi. Mr. Kiga yupo lakini kuna mgeni ndani. Madam please, sikiza, kuna mgeni ndani. Excuse me, kuna mgeni ndani.
Nimeishiwa pesa za kulipia mizigo yangu bandarini. Nahitaji kusafiri kuelekea Arusha mara tutakapomaliza kukamilisha mizigo yangu kuitoa bandarini. Kwa hiyo nimepata pesa. Nitakurudishia pesa zako baada ya wiki 2.
Uncle, naomba nikuache.
Shai, huyu anaitwa Barbara, mke wangu mtarajiwa. Barbara, huyu anaitwa Shai, ndugu yake Meldata.
Sina shida ya kumfahamu bwana. Wewe niambie zote utanikopesha au haiwezekani. Sijafuata kutambulishana hapa.
Uncle, naomba niende.
Kweli? Binti, mbona unaja mara kumi kumi? Si uende una lolote. Eti anko. Bila shaka huyu pia naye bwana wako. Mbona mwanaume kiwembe huyu? Na kama upo basi na wewe umo.
Bye.
Mbona sasa umeamua kula kuku na mayai yake? Kwanza dada mtu, pili hichi kitoto kichafu hichi kinachovuja makamasi.
Fikiria kabla ya kutamka.
Tuambie.
Kwanza tazama kibanzi kilichopo machoni mwako ndio tazame cha mwenzako.
Huu ni sio sifa na wala usifiwi. Unatia aibu mshikaji wangu. Unatia aibu kabisa. Si bora tu tupite barabarani basi kila mtu akuone. Kama wewe huna thamani. Kwa. Mjinga ndio. Toka.
Nitakupatia kesho pesa unazohitaji, nitakupa pesa za kutosha. Njoo kesho saa 2 pale hotelini. Keep time.
Asante kwa kuja.
Matumaini yangu leo una miadi na mgeni mwingine yoyote hapa. Vipi, umeniletea pesa zangu?
Mambo ya pesa tuweke pembeni. Huu ni wasaa wa kuweka mambo yetu mezani ili tuyadiscuss.
Sasa hivi siamini kama kweli kabisa hakuna mwanamke umepitia vichochoroni.
Hata mimi siamini kwenye vichochoro chochoro fulani hivi kama akipo kile kijamaa kile kisichogopa kuruka vizingiti vya nyumba za watu.
Tulikubaliana tuyamalize, tuyape mgongo aliyopita. Sio?
Sawa, lakini wewe ndio ulianza.
Na wewe ndio mmalizaji hodari. Mwenzako analianzisha, wewe unalimaliza sana.
Sawa.
Nashukuru sana mpenzi wangu kwa kukubali tuyamalize.
Asante. I love you.
I love you too.